Jitihada zenu za kutaka kujifunza na kukuza ujuzi wenu kupitia mpango wa mafunzo huu wa SEAP, ambapo SEAP kama alivyoeleza registrar, keywords pale ni structured, kwamba inaratibiwa, ina mwongozo ama ina guideline. Naamini kuwa mmepata fursa ya kujifunza masuala muhimu ambayo ni msingi wa uhandisi wenye mafanikio. Mmejifunza kuhusu mpango wa SEAP, umuhimu wa ufahamu wa hisia kama mlivyo zilizokuwepo kwenye mada ambayo ni emotional intelligence, tabia, mwenendo na mtazamo katika kufikia mafanikio, na pia masuala ya uhalifu ikiwa ni pamoja na ufisadi. Kiri mmepata masomo haya. Pia mmejifunza kuhusu sheria ya Bodi ya Usajili wa Wahandisi Tanzania ERB Act, maadili ya uhandisi na kanuni za utendaji kazi, pia taratibu za usajili na ERB Management Information System. Pia mmepata ufahamu kuhusu fursa za ajira zinazoratibiwa na TAESA pamoja na masuala ya sera za jinsia na ukandamizaji wa kijinsia makazini. Hivyo basi, nawaasa mzingatie yote mliofundishwa katika semina hii elekezi, na kila somo lililojumuishwa linachangia katika kujenga msingi imara wa safari hii ya kuelekea kuwa professional engineer, lakini vile vile katika kazi zenu za baadaye. Kuwa na ufahamu wa hisia, kudumisha tabia njema na mtazamo chanya na kufuata maadili ya kitaalamu ni mambo muhimu kwa mafanikio yetu, na hasa katika hii safari ambayo tunaelekea kwenda kuwa professional engineers. Kwa sababu kama tulivyomsikia msajili akisema kwamba takwimu zinaonyesha kwamba bado idadi ya mainjinia, uhitaji wa mainjinia nchini bado ni mdogo. Kwa hiyo jinsi mtakavyojitahidi kufikia kiwango kile na mkasajiliwa kuwa ma professional engineer, ina maana kwamba tunasaidia katika kuongeza kile kiwango kinachotakiwa cha nchi. Tunalinganisha idadi ya wahandisi na population ya nchi, huwa kuna kiwango ambacho huwa kinatakiwa. Vile vile basi nachukua nafasi hii nitumie kushukuru kwa wadau mbalimbali ambao wanatoa mchango kwa aina moja ama nyingine katika kuhakikisha kwamba program hii inaendelea na inafanikiwa, ikiwemo serikali, ikiwemo waajiri, mashirika mbalimbali. Na nichukue labda nafasi hii ya pekee vile vile kushukuru serikali ya Norway. Kama mlivyoona takwimu tangia 2009 wamo katika mkakati wa kusaidia program hii. Hivyo basi, nawasihi wale miongoni mwenu ambao mnapata fursa za kupata ufadhili kutoka sehemu mbalimbali hizo, ikiwemo hii ya kutoka Norway, kuhakikisha mnafuata maelekezo yote mliopewa leo katika semina hii ili kuweza kuleta matokeo chanya na ili tuweze kupata vile vile fursa mbalimbali na bodi iendelee kupata miradi mingine ya aina hii. Hivyo basi nimalizie tu kwa kusema kwamba kwa mara nyingine napenda kuwapongeza sana kwa kumaliza semina hii elekezi kwa mafanikio. Natumaini kweli yatakuwa mafanikio na mmeweza kupata, mmegrasp yale mambo ambayo yanatakiwa ili muweze kufikia kule mwisho. Na natumaini mtaendelea kujifunza, sio muishie tu hapa, lakini tuendelee kujifunza na kukuza ujuzi wetu kadri tunavyosogea mbele katika kazi zetu za uhandisi na kufikia kiwango stahiki ambapo level kama alivyosema msajili, tuna professional engineer, lakini vile vile kuna mwendelezo.
Kuna ma consultant engineers and so forth. Na kwa muda uliopangwa, kwa sababu kama tulivyosema SEAP kama SEAP ina muda wake miaka 3. Kwa hiyo inahitaji uweledi, inahitaji commitment ili kuhakikisha kwamba mtu unafanya hiyo program kwa muda ambao umewekwa.
Mimi jina langu naitwa Engineer Bernard Kavishe, ni msajili wa Bodi ya Usajili wa Wahandisi. Katika siku tatu hizi tumefanya mambo mengi. Yaani tumeua ndege wanne kwa jiwe moja. Kwanza tumetimiza miaka 21 ya mpango wetu wa SEAP. SEAP ni mpango ule wa kuwapa uzoefu wale wahandisi wanaotoka shule kabla hawajaaminiwa, kabla hawajaachiwa kusimamia kazi wenyewe, lazima wasimamiwe kwa miaka 3. Mpango huu umekuwa mafanikio toka mwaka 2003, sasa hivi una miaka 21. Lakini vile vile katika siku hizi tatu tumeanzisha miradi miwili. Kuna mradi ambao tumepewa msaada na serikali ya Norway ambao unanufaisha serikali zote mbili, Zanzibar na bara. Unajua Zanzibar napo kuna bodi, lakini safari hii tumeshirikiana, tumepokea msaada ule, lakini vile vile chama cha wanawake wahandisi wamepewa majukumu katika msaada ule kwa ajili ya kuendeleza masomo ya sayansi. Lakini tumefanya pia mafunzo kwa wale ambao ni wanufaika. Tumefanya mafunzo kwa watu karibu 500, wale walio kwenye mradi na ambao hata hawapo kwenye mradi. Kuna wengine wamedandia, wamepata lift ya mradi kwa kupata mafunzo haya. Lakini vile vile ilikuwa ni muda wetu wa kushukuru wadau, kwa sababu SEAP bila wadau haiendi. Lazima tupate wale wanaowapa sehemu za kufanyia kazi, na kushukuru ni kuomba tena. Kwa hiyo tumepata nafasi ya kufanya, kwa kimombo inaitwa stakeholder engagement, kuchakata wadau, kuwashirikisha wadau kwa ajili ya kuwashukuru na kuwaomba tena. Na tumepata kwa msaada wenu pia tumepata kujipambanua na kuonekana na kuonyesha ni kitu gani serikali ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan inafanya kwa wananchi wake, na kwa namna hiyo tutaendelea kupata uungwaji mkono wa serikali, lakini vile vile kuonyesha wananchi ni nini tunafanya katika maisha ya watoto wao na maisha ya taifa kwa ujumla. Bilioni 3, bilioni 10, bilioni 3. Nimezungumza mara tatu. Bilioni 3 ya kwanza mkinipa na wajengea kitu inaitwa School of Engineering. Ni shule ya uwinguni, shule ya mtandaoni, lakini vile vile inakwenda zaidi kwenye site. Bilioni 3 nyingine niliyotaja ilikuwa ni kwa mwezi kwa wale vijana ambao tayari wapo kwenye mafunzo lakini hawana ufadhili. Watahitaji bilioni 3 kila mwezi. Kama tungepata fedha hiyo, ina maana vijana wote walio kwenye mafunzo wangeweza kupata ufadhili. Bilioni 10 ni kwamba utakapoanza kuwasaidia hawa walioko kwenye mafunzo, kuna wengine wako majumbani hawajajitokeza, kwa sababu kwa mwaka wahandisi wapya wanaomaliza shule Tanzania na wengine wanaotoka nje ni takriban 3500. Kwa hiyo kwa sababu ni mpango wa miaka 3, tunaongelea wahandisi 10,500. Wale kuwatunza kwa mwezi mmoja ni bilioni 10. Kwa bilioni 120 kwa mwaka. Kwa maana mpango huu tungefanya 100% usaidizi na ungetupeleka mbali sana kwenye kuongeza kiwango cha wahandisi. Na ingerudi tu, kwa sababu hawa tungewarudisha kwenye jamii, tungewarudisha site, wangefanya kazi kwa weledi. Kwa tunaomba serikali, tunaomba tupate chanzo endelevu cha kusaidia hawa vijana ili mpango wa SEAP usiwe wa hiari, uwe wa lazima kama ilivyo katika fani ya udaktari.
Naitwa Mhandisi Nancy Mduma, kikazi ni mwadhiri msaidizi katika Chuo cha Maji, lakini pia ni katibu wa Taasisi ya Wahandisi Tanzania kitengo cha wanawake. Na cha kwanza niwapongeze sana Bodi ya Usajili wa Wahandisi Tanzania ERB kwa maadhimisho haya muhimu ya miaka 21 ya program hii ya SEAP, ambayo kama mnufaika wa program hii kwa mwaka 2018 mpaka 21 Ni programu ambayo imekuwa na umuhimu mkubwa sana kwa wahandisi au ambao wanakuwa wanatoka chuo, yani graduate engineers. Sasa wanapitia mafunzo maalum ya kitaaluma ili sasa watoke kuwa graduate engineers na waweze kwenda kuwa professional engineers, yani wahandisi ambao wana ujuzi. Kwa hiyo binafsi nimefaidika sana na programu hii, ambapo moja ya faida ni pamoja na ujuzi wa kitaaluma katika sekta ya uhandisi, ambao kupitia mafunzo haya mtu unatoka ukiwa competent, ukiwa na ujuzi mkubwa kwamba unaweza ukaenda nje na ukashiriki katika miradi mbalimbali ya kujenga taifa, lakini pia ujuzi binafsi kwamba kuna mengine unaweza ukatoka nayo na ukawa na faida kubwa kwako kwa shughuli nyingine ambazo unaenda kuzifanya huko nje. Na zaidi ya yote unajenga mtandao ambao ni muhimu, mtandao wa kikazi. Kama mnavyofahamu, your network is your net worth, na kama hauna network ambayo ni sahihi, basi hauwezi ukafika mbali na mengine mengi. Lakini zaidi ya yote ni washukuru sana. Binafsi nilipata kupitia huu mradi wa Norway, na niwashukuru sana wale wadau wote ambao wameendelea kusapoti wahandisi kuweza kupitia program hii. Lakini zaidi niwaombe wadau wengine waweze kujitokeza kusapoti kazi kubwa ambayo inafanywa na bodi ya kuendelea kushika mkono vijana, hususan sisi wanawake, na kuweza kutusaidia kuweza kupitia hii program na kuwa professional engineers. Kwa hiyo nawapongeza sana bodi na washukuru sana. Niko hivi nilivyo kutokana na mafunzo mazuri ambayo niliyapata katika hii hapa program.